Waligani mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Kubwa zaidi ni ishu nzima za usajili ambazo zinaendelea. Tayari vilabu vipo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mpya ambazo zitaenda kutumikia vikosi vyao. Simba wapo sokoni kutafuta wachezaji mahiri, wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu kwa ajili ya kupambana msimu ujao, lakini pia Dar es Salaam Young Africa nao wanahitaji wachezaji bora zaidi kwa ajili ya kutumikia kikosi hicho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na michezo ya ligi kuu Tanzania bara NBC. Kumbuke Dar es Salaam Young Africa anahitaji kutoa ubingwa wa nne mfululizo msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini pia anahitaji kufanya vema zaidi katika michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbukwe msimu uliopita klabu ya Dar es Salaam Young Africa ishia hatua ya robo finali ilipotolewa na Mamelodi Sundowns kule Pretoria nchini Afrika Kusini. Hivyo wapo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mpya kwa ajili ya kukisuka vema kikosi hicho na kuendeleza makali zaidi. Tayari washanasa sajili mbalimbali, bado tu sajili hizo ziweze kutangazwa rasmi. Hivyo Dar es Salaam Young Africa tayari shakamilisha usajili wa Clatous Chota Chama kujiunga na wababe yao wa pale Jangwani, lakini pia tayari washakamilisha sajili ya Chadrack Boka kutoka FC Lupopo akitokea kule Kongo. Hivyo tayari wapo sokoni kweli kweli kwa ajili ya kunasa vifaa vipya. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africa tayari ishakamilisha makubaliano ya kimkataba na mchezaji kutoka Singida Black Star Manu Bola ambaye atatua klabuni hapo na kujiunga na wababe hao wa Jangwani msimu ujao. Manu Bola kutoka Singida Black Star mwenye umri wa miaka 24 atasaini mkataba na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Nyota huyu yeye yupo kule Kinshasa kwa ajili ya mapumziko, hivyo Manu Bola atajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kuweza kutumikia kikosi hicho cha Jangwani msimu ujao 2024 2025. Ni mchezaji mwingine ambaye tayari makubaliano yako sawa na kila kitu kiko sawa kwa ajili ya kujiunga na Dar es Salaam Young Africa. Hivyo muda wote Manu Bola atatangazwa kama mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Ni swala tu la muda ufike mchezaji huyu aweze kutangazwa. Hivyo kila kitu kiko sawa na taratibu zote za kimkataba zishakamilika dhidi ya Singida Black Star kwa Manu Bola kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Bado ni mchezaji kijana mwenye umri wa miaka 24, hivyo akitua pale Jangwani ataweza kukiwasha kweli kweli. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wanahitaji sajili za maana kwa ajili ya kuweza kupambana ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kufanya vema zaidi, lakini pia wanahitaji kutetea ubingwa wao kwa mara ya nne mfululizo. Kumbuka Dar es Salaam Young Africa wametoa ubingwa mara tatu mfululizo msimu jana, hivyo wanahitaji ubabe zaidi wa ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini lengo kubwa ni kuendelea kufanya vema katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Walitolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty, hivyo msimu huu wanahitaji zaidi wachezaji bora ili kuweza kufanya vema zaidi na kuweza kuenda hadi hatua ya nusu finali, ikiwezekana wacheze finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako kwa usajili huu? Lakini pia nini maoni yako kwa Clatous Chota Chama kujiunga na wababe yao wa Jangwani? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.